Unafanya makosa makubwa sana, makosa ambayo ni hatari na hatarishi. Unaponipiga kichwani, unaweza sababisha nikasahau kazi zangu za udalali, nikawasahau wateja, nikasahau viwanja, kisha mpaka mimi nikachukuliwa dada kama watu wasiojiweza, kumbe najiweza, ila isipokuwa tatizo ni nini? Wewe hapo unanipiga kichwani. Mama, angalia sehemu nyingine ya kuwa una hukumu hukumu.
Umepata wapi ujasiri wa kuingia kwenye chumba cha mtu?
Ilizane, tusije tukaamsha waliolala.
Kama ni pesa yenu, si nimeshawapa. Ni kitu gani unachokidai kwangu?
Haswa huna deni hata mia mbovu iliyotoboka, ila nachokikalili si niambia uko single
Hilo halikuhusu. Shida yako nini?
kwa moto. Mama, sifa yetu sisi madalali wa Mwembeni Kitonga Bondole ni hii moja. Tunapompangisha mpangaji kama wewe, tunamwangalia, tunamtafakari kwamba je, anaendana na mazingira. Kwa mfano, wewe umeingia na vitu vingi, naomba ruksa ya kuingia kwako hapo niweze kuangalia, je, hiki chumba kinakutosha? Kama hakikutoshi nikubadilishie, maana kuna uwezekano wa kukubadilishia, maana umelipa pesa yako. Hiyo ndio sifa yetu kubwa inayosababisha tukawa tunafanya vitu vingi vingi mpaka wanatusikia kwenye mataarifa ya habari kwamba kuna madalali wanatoka dalali Kapipi kwa moto. Mimi hapa halo, ngoja kwanza, kuna chumba nakikagua hapa niangalie, je, kinamtosha mpangaji au hakimtoshi? Ndiyo, nataka tukiongeze ukubwa. Ruksa.
Kama ni hivyo karibu.
Mama! Mama!
Kwani nini? Mbona uko hivyo wewe mtoto nini?
Kuna mchawi mama.
Wewe mchawi unamjua?
Simfahamu ndo nashangaa.
Bahati utakuja kuniua na pressure. Wewe mtoto ukoje ukui? Ah, yule ni mchawi yule. Wewe umemwona ni mchawi?
Sasa yule nani mama?
Ndio akili yako inapokutuma kama yule ni mchawi. We binti, una shida gani?
Aibu mama, ni aibu. Nitaweka wapi sura yangu mimi?
Una shida gani?
Nimebakwa mama.
Nani amefanya ushenzi huo?
Dalali.
Dalali? Wewe unatoka wapi?
Mama, nimepanga kwenye hichi chumba.
Mbona mimi mwenye nyumba sikujui?
Mimi ni mpangaji wa chumba hiki na nimelipa miezi 3.
Semaje?
Na cha ajabu, usiku kanilazimisha tulale pamoja. Ndo kanifanyia unyama kama huu.
Mama, ina maana dalali Kapipi amepangisha chumba alichopanga yeye?
Yaani analeta mpangaji anampangisha kwenye nyumba yangu bila mimi mwenye nyumba kujua. Alafu anafanya unyama wa namna hii. Hii ni laana. Kuanzia leo simtaki kwenye nyumba yangu. Serikali tusaidieni hawa madalali. Bahati, nenda kalete kufuli na ufunguo. We Bahati, ile kufuli hujaliona?
Naleta mama.
Hebu lete bwana.
Mama, vyombo vyangu je?
Kamtafute dalali wako. Madalali wote wanatambulika serikalini. Huyo wa kwako ana kitambulisho? Hatambuliki serikalini. Kwa hiyo mfuate huko mlikopangishana. Mnataka kuniletea kesi mimi hapa nyumbani kwangu?
Shida gani? Au unataka kuniharibia simu? Maana hunidai. Unagonga. Ukiingia na mlango.
Kwani wewe dalali, kuna shida gani?
Shida ipo. Haiwezekani unigongee mgongo kama wa deni, yani mgongo wa jela.
Sikiliza nikwambie. Ukinikubali mimi, humu ndani ulipi kodi. Hakuna atakaye kudai. Hakuna atakaye kusumbua. Sasa basi, ruhusa kwako. Unikubali au vipi?
Mjinga mkubwa. Chizi. Unataka kunifanya malio. Mateso mnaonipa wewe na mama yako hayatoshi. Unipe na wadudu. Eh? Una kipimo cha HIV?
Nenda kupima.
Kama tumeoana.
Ndio itafahamika.
Una kingine?
Sina.
Endapo ukiendelea kunisumbua, utanielewa upande wangu wa pili. Mjinga mkubwa. Malaya kahaba.
Hivi una akili timamu kweli wewe mtoto wewe? Yaani mimi nikupangishe chumba changu alafu na wewe umpangishe mtu mwingine. Hivi una akili timamu kabisa? Eh? Una akili wewe kweli? Alafu bado usitoshe ukamfanyia kitendo cha kinyama namna ile. Sasa nataka chumba changu. Uje utoe vyombo vyako. Sivyo sheria itachukua mkondo wake.
Naona mama unanitafuta kabisa, unanitafuta tena la rohoni, la kumoyo, la kumtima, la kubongo, kwa sababu kodi yako miezi mitatu nimekupa, bado haitoshi, unaniandama wewe na mwanao. Huoni kama unanivunjia heshima, unanivunjia adabu? Nifanye nini? Nikupe nini? Unataka nini kwangu mimi? Eh?
Unasemaje wewe?
Unataka nini kwangu mimi? Kwa sababu kama ni pesa nimekupa. Kwa nini tunafuatana mama?
Una akili timamu kweli wewe? Yaani uje umbake mtu kwenye nyumba yangu mimi.
Nyumba umenipangisha mimi. Anayepaswa kuingia pale anayemjua ni mimi. Na anayepaswa kutoka pale anayemjua ni mimi. Kwa sababu kile chumba kina mlango huu mmoja wa kutoka na kuingia, ufunguo ninao mimi.
Sikutaki. Njoo utoe vyombo vyako. Sivyo utavikuta nimevitupa nje.
Hunitaki, lakini mwanao ananitaka.
Unasemaje? Wewe baba usinitafutie kesi wewe.
Wewe mama wewe. Ehe, afadhali nimekutana na wewe. Ehe. Kisa cha kunitembeza uchi wewe na huyo dalali mwenzio tapeli mkubwa wewe. Ni nini?
Hivi shoga, ulikotoka kuna usalama kweli?
Eh? Usalama utoke wapi? Nataka hela yangu kwanza.
Shoga.
Hivi una ushoga na mimi nakuuliza? Nataka hela yangu.
Naua.
Nataka hela yangu.
Mimi ndo dalali.
Nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Mimi ndo dalali nikwambia.
Nataka hela yangu nakwambia. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu nimesema. Unipiga, mnanipiga na hela yangu mnakula.
Finali. Funguo nayo mimi. Chagua hili moja. Unikubali mimi ukaingia humu ndani. Ukanikataa ukarudi huko ulikotoka.
Nikwambie mara ngapi sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Nielewe, fungua kichwa chako. Mbona unafosi kuingia kwenye tundu lisilo kutosha, ingalikuwa sio halali yako?
Bali unaona shida?